Malaya mfukunyuku, mshindi ya bando la buku, ni bebe ni bebe bahati bukuku. Mpumbavu nini? We unapanga sheria kwenye nyumba kama nani? Kama nani? Mimi mkubwa ndio natakiwa niseme nisikilizwe. Mjinga nini? Eti mwanaume wako asikae hapa, asikae kivipi? Chaunabe mimi wa kulala na deni. Nani kakwambia? Dada mtu naye apewe. Mbona naona nyota nyota? We, Chaunabe mko wangapi mbele hapo? Hii nilopigwa inaitwaje? Hiyo niliyokupa inaitwa Wezindu. Haujui? Ama piano hiyo. Si unaisikia imelia kwenye masikio nzwe na we una nyota. We mpumbavu kweli. Yaani unaacha kutafuta maisha, unahangaika na wanaume. Huyu mwanaume yenyewe anaonekana maskini, ana hela. Alafu una mume wako. Yaani wewe umalaya, sio utaacha lini? Huyu kibwana amekamata njiani, eti unakileta nyumbani kwetu kianze kukaa hapa. Nani kakwambia? Labda hii nyumba hajajenga mzee Selemani, kwa sababu unataka kujifanyia hapa kwenu na wakati hapa kwetu wote. We vipi? Kafie mbele huko. Nyinyi watoto, hebu niondoleni upumbavu wenu hapo. Kama mnataka kupigana mkatafute ulingo. Nyi washenzi nini? Mmeona nyumbani kwangu mimi pa kupigania? Sasa hebu nisikilizeni. Mimi kama mama ndo natoa maamuzi. Hii nyumba amejenga mume wangu na mimi, na tulipojenga hakuna aliyekuja kubeba hata tofali. Mimi nimehangaika na matofali. Mwisho wa siku kiuno kikawa hakina kazi. Leo hii mijitu inagombania gombania nyumba, mara nyonzo mara fyonyo. Sasa nisikilizeni wote, ondokeni kwanza, niacheni kwenye nyumba yangu peke yangu. Kila mtu arudi kwa mmewe, na huyo mwenye mgeni amchukue aende naye. Wewe mama mtu mzima, na wewe ukiheshimiwa uheshimike. Kwa nyumba gani uliojenga na mume wako? Hii nyumba si ilikuwa inasikitika kama ina madeni. Nyumba ina mawazo, imekaa inaangalia chini. Nimepata mwanaume wa Kichaga bibi. Mwanaume kaja hapa, kabadilisha nyumba, kapaka rangi, kaeka milango ina vitasa vya dhahabu, kaeka TV ya flati. Eti mwisho wa siku unaanza kujivunia wakumfukuza huyo Zinduna. Mimi unanifukuza naenda wapi? Na share yangu kwenye nyumba. Kwanza nyumba babangu mzee Selemani, alafu cha pili mme wangu naye kati ya hela. Nyi vipi? Tafadhali usiniogope. Mimi sio nyoka ninayedhuru watu, wala mimi sio adui, ni rafiki. Mimi ni nyoka mtu, naitwa Cha Usiku.
Hivi hii mipombe niliyokunywa au niko live na maisha? Mbona kama mazingzong huyu si nyoka anaongea? Jamani, mbona mambo yamekuwa meusi? Ka
Ndiyo baba, mimi ni nyoka mtu, na ndiyo maana ninazungumza.
kuwasile mamo. Sasa wewe kanyoka kweli au kama mchawi unataka kunjaribu, ujue umefeli. Mimi mwenzako nimezindikwa vibaya, nimezikwa na mizimu ya Kaloleni ya kina Bibi Lubisi, yaani siwezekaniki. Ndo nakwambia uje vizuri, ujiangalie kama nyoka. Sasa unataka nikusaidie nini? Mimi kwani nyoka mwenzio?
Ndiyo, nataka unisaidie. Malengo yangu ni kuwa binadamu kamili. Mimi nimetoroka kwenye jamii yetu, na najua nyoka watakuwa wananitafuta waniue. Na huku nilipo nimekuja kumtafuta pia mpenzi wangu Balanda, naye ni nyoka. Sina uhakika kama bado yuko hai. Na mimi ili niweze kuwa binadamu kamili, ni lazima nipate maji ya chemchem yaliyopo katikati kwenye kina cha bahari. Naomba unisaidie kuyafuata maji hayo, kwa maana mimi siwezi kufika huko. Lakini zaidi, kama utafanikiwa kunisaidia, nitakupa zawadi ya dhahabu na utajiri.
Wakati mwingine Mungu ana majaribu. We ujue mimi na mawazo yangu nimechanganyikiwa. Mpenzi wangu Sintuna ameniacha, mwenzako siko sasa. Au wewe unaona mimi niko sawa? Nimevaa sketi hapa na blouse yote nimechanganyikiwa. Sasa unaongelea habari za utajiri, sijui mara sabu, mbona unaleta masiala kwenye userious?
Nicheke mwenzenu nipate afya na miaka mingi. Eti watu wanasema hii nyumba, zinapotaja nyumba inayo inatoka hii nyumba au kumbakumba nyumba, kila kitu umo umo, haina mpangilio. Misimu ya zamani haifanyi kazi humo humo, miamvuli kwa sababu ndo mvua basi tatusemi, mataulo, mivutabu, kila kitu, nyumba kama godauni. Sasa mnalipiga teke fuko la hela. Niwape siri mwenzenu, nimevuka maisha yenu, sipo huko, na hela nyingi kweli kweli, na midhahabu bibi, hata sijui nifanye nini. Malengo yangu nikazunguke dunia nzima na nitajenga mghorofa. Sasa kama mmeanza kukatana, nisije kumwona mtu kwenye maisha yangu. Kwanza ncheke zangu mie, eti na dhahabu, labda alkasus mujarabu. We dhahabu unazijua wewe, mpumbavu? Dhahabu unazani kama kinaniliu, kila mtu anacho. Na hela, hela uzitole wapi? Ungekuwa na hela ungevaa ngozi ya ng'ombe. Mwanamke hujui fasheni, hujui nguo. Ondoka bwana na bwanako, mtujazie nzi hapa kwetu. Hii nyumba upande ya baba mzee Selemani, upande ya kwangu, kwa sababu mme wangu katoa hela zake hapa kajenga. Wewe uliamua kuwa na yule Mluguru, Mluguru mshenzi mpumbavu, wezo mafuta, gari limewalipukia Morogoro.